Hiyo na ndio mwenye mandate ya kuitisha kikao, vile vikao vya kila robo, kwa sababu ni kamati inayotambulika kama kamati nyingine na imetajwa kwenye sheria ya mazingira ya mwaka namba 20 ile ya mwaka 2004. Lakini mtendaji wa kata ndio katibu wa kamati hiyo. Wajumbe wa serikali za vijiji ndio wajumbe wa kamati ya mazingira ya kata. Lakini sasa kwa sababu hatuna uwezo wa kuwafikia watu wote kwa pamoja, mmeshauri mambo mengi, mmeshauri tushuke mpaka ngazi ya kijiji na hata ngazi ya mtaa, kwa sababu tuna mamlaka ya mji pale. Kwa hiyo ambacho nilikuwa nataka nishauri kwa kupitia kikao hichi, basi sisi ndio tuende kuwa wajumbe wazuri kule kwenye kamati za mazingira za kata, I mean za vijiji. Kwanza sisi tuende tukafanye zile kamati za mazingira za kata ziwe hai, alafu then tuhamasishe zile kamati za mazingira za vijiji. Lakini kamati za mazingira za vijiji wajumbe wake ni wakina nani? Kama ambavyo nimesema kwenye kamati ya mazingira ya kata, mwenyekiti wa kijiji, yes, yeye ndio mwenyekiti wa kamati hiyo. Alafu mtendaji wa kijiji yeye ndio katibu. Lakini wale wajumbe wa serikali ya kijiji ndio wajumbe wa kamati ya mazingira ya kijiji. Sawa? Kwa hiyo kwa haraka na yasoma na wapitisha mwenyekiti, kwa idhini yako, naomba tu nisome majukumu ya kamati ya mazingira ya kata ambayo ndiyo hayo hayo yanaenda paka kwenye majukumu ya serikali, I mean majukumu ya kamati ya mazingira ya kijiji. Kwanza ni kutunga sheria ndogo, lakini kwa kufuata sheria mama ya mazingira inasema nini. Lakini pia kutoa elimu ya mazingira kwa wananchi kila wanapokuwa kwenye mikutano yao. Yaani kwamba tuifanye mazingira ni ajenda ya kudumu kwenye mikutano yetu. Vile vile ni kufanya uchunguzi kuhusu tuhuma zozote zinazohusu mazingira, vitu ambavyo tumevizungumza hapa. Lakini kumtaka mtu yoyote kutoa taarifa kuhusu swala lolote linalohusu mazingira, kama ambavyo mmekuja na taarifa nyingi hapa. Kutatua migogoro ya kimazingira. Kamati ya mazingira ya kata ndiyo ambayo inahusika na utatuzi wa migogoro, kwa maana mwenyekiti ambaye ni mheshimiwa diwani wa kata husika ndio ambaye anahusika kutatua migogoro hiyo, na ikimshinda manake ataileta kwenye level ya wilaya. Lakini vile vile ni kumtaka mtu yeyote kuondoa kwa gharama zake kitu chochote kinachoweza kuleta madhara ya kiafya. Yaani kamati ya mazingira ya kata ina hilo ni moja kati ya jukumu lake. Lakini vile vile kama ambavyo alituambia mwezeshaji hapa, ni kufungua kesi za madai kwa mtu yeyote anayekataa kufuata agizo lililotolewa na kamati. Lakini sasa bila kuathiri hayo yote niliyoyasema, kamati inatakiwa kupokea na kusikiliza maelekezo ya afisa mwenye dhamana ya mazingira ya wilaya, maana ndiye msimamizi mkuu wa sheria ya mazingira katika wilaya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi naomba niwasilishe.
Sidhani kwenye kipengele hicho cha kila kata wana kamati ya mazingira na kila kijiji tuwe na kamati ya mazingira. Hicho kipengele kwa mfano kwenye kata yangu hakipo. Hatuna kamati ya mazingira ya kata. Maana ukisema ukweli ndio unaponya. Maana yake sasa tunaenda kuanzisha kwa uharaka. Na maana ya hilo sasa tunatoa ombi mwenyekiti, kwa kuwa ametaja mfumo mzima wa kamati ya mazingira ya kata na ya kijiji, mimi ningeomba kupitia halmashauri yetu na mwenyekiti wewe wa mazingira ambaye mwenyekiti wa uchumi, basi kata zote zipewe kitini hicho kidogo hicho kinachoonyesha mchanganuo wa kamati zinazoundwa, lakini pia na vijiji vyote vitini hivyo wapewe, ili tunapoenda sasa tunakuwa wote tuna neno hili moja kwa uharaka kuziunda hizo timu ili mambo yaende. Mheshimiwa Mwenyekiti, langu
Nimemuuliza Mheshimiwa Diwani kwa sababu kuna kamati hii ya ardhi, halafu ile kamati ya ardhi ile ya kata ile, halafu kuna kamati hii. Sasa mtaalamu alivyosema mwenyekiti mazingira.
Tunasemea mazingira, mazingira.
Kwa hiyo sasa ile kamati ya ardhi ni nyingine na hii kamati ya mazingira ni nyingine ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Diwani. Hapo tu ndio nimetaka kuelewa.
Kwamba semina hii lazima itoe matunda. Moja ya jambo ambalo niombe afisa mazingira, andika barua kwa watendaji wa kata wote, ukielekeza mwongozo huo kwamba wao sasa watashuka kwenye ngazi ya vijiji ili kukamilisha kamati, lakini na kujua muundo huo. Maana nina imani kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Rehema, Kwamba inawezekana zipo, lakini kule wengine si tangu tusikie, sijawahi kuona watu wanajadili swala la mazingira. Sasa ili kuinua ari na kuona kwamba mafunzo yamekwenda vizuri, ni kwamba waandikie mabarua watendaji wa kata na wao tuwape maelekezo washuke kwenye ngazi za vijiji, ila vijiji viunde kamati na kata tuunde kamati ili kusimamia swala la mazingira. Lakini lingine ni kwamba kwanza nikupongeze jambo hili ambalo tumelifanya ni jambo ambalo liko kibajeti. Tukupongeze sana. Lakini mimi ningesema tumwakilishi wa mkurugenzi kama yupo, sasa hivi tunaelekea kwenye mwisho wa bajeti. Yale yote ambayo yamewekwa kwa ajili ya bajeti basi muizingatie ili twende kwa mujibu wa bajeti. Lakini afisa mazingira wa halmashauri tunakupongeze kwa sababu umejali matakwa ya kibajeti. Lakini hiyo haitoshi, ni kwamba hapa tumejifunza mengi. Mimi naomba tu kwamba wakati mwingine si kibajeti, hawa watu ni muhimu sana kushuka hata kwenye ngazi ya chini. Na niombe kupitia idara yako, sisi madiwani leo tumepata, lakini hebu twende kwa watendaji. Yaani siku kupendeza zaidi, itisha semina ya siku moja. Kwenye bajeti haipo, lakini jiongeze kama unapata fungu lolote la serikali kuwawezesha watendaji wa vijiji na wakata, kwa sababu hao ndio wahimili wa kusimamia sheria katika maeneo yetu. Na ina imani kwamba sisi madiwani tutafikisha, lakini kupitia wao na imani haya yote tuliyofundishwa yatakuwa yamekwenda, japo haya yatafika. Lakini mimi niombe sana, leo tumejifunza mambo mengi, yako maeneo yana athari kubwa kabisa hasa mazingira. Moja ni kata ya Rugoba. Hebu zunguka zunguka ili kuona kwamba zile sheria ambazo watu wanakiuka, wanakiuka, hebu chukua maamuzi. Maana mimi nafikia kuna makampuni mengine, siku moja tumefanya ziara, kuna makampuni mengine yamehama, lakini kuna mashimo makubwa ambayo hayo leo tumejifunza, kumbe yule mtu alipaswa yeye afute yale mashimo kabla ya kuondoka. Sasa ili kuona kwamba semina ina matunda, basi wewe mwenye dhamana, tukishirikiana na halmashauri, na mimi nikuahidi tu kwamba tutatoa ushirikiano mkubwa. Kamati yetu baada ya kwenda maeneo mengine, na tutafanya kwenye ziara ya kote ya kawaida, twende kwenye maeneo fulani fulani, angalau basi tukusaidie wewe kukupa nguvu ya kutekeleza majukumu yako. Lakini mimi niombe sana, kuna jambo ambalo halihusiani na semina hii, lakini wewe mwakilishi wa mkurugenzi lifikishe. Ni aibu kuona kwamba kuna tukio linatokea Rugoba, madiwani hawajui. Sio kanuni. Kwa sababu hii halmashauri ni madiwani, halmashauri ni wataalamu. Sasa leo kuna tukio kubwa linafanyika la sijui mila ya desturi ya mtu wa Mkwele, sijui mila ya Kikwele, Wasigua na nini. Inawezekana baadhi wengi ya madiwani hawatujui. Sasa hii halmashauri ya wataalamu au ya viongozi wachache au ya mahusiano kati ya madiwani na halmashauri. Sasa tumuombe mfikishie ujumbe kaimu mkurugenzi. Mimi tushauri tu aache hali hiyo, kwa sababu hali hii ya madiwani ni ya kwetu wote, wataalamu na madiwani. Sasa tukienda kwa staili hii itafika mahala ndio hiyo tutatengeneza ufa ambao hauna sababu ya msingi. Kwa sababu leo iko sherehe inafanyika hapa, lakini mimi nina imani hata diwani wa kata husika hajui. Laiti angejua manake angekwenda saiti. Sasa huo ubabaishaji.